Endelea na Mheshimiwa Abdallah Chikota, baadaye Mheshimiwa Emmanuel Papian na Mheshimiwa Dunstan Kitandula ajiandae.
Nipa nafasi ya kuchangia hoja iliyopo mbele yetu ambayo ni wizara mbili, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza mawaziri wa wizara hizi mbili, Mheshimiwa Jafo na Mheshimiwa George Huruma Mkuchika. Hongereni sana. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza manaibu wa wizara hiyo. Ofisi ya TAMISEMI kuna Mheshimiwa Waitara na Mheshimiwa Kandege, lakini Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma kuna dada yetu Dr. Mwanjelwa. Hongereni sana kwa kazi mnazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanza kupongeza kwa kazi nzuri ambazo TAMISEMI wamefanya na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ambazo ziko wazi, kwa sababu si vema kuanza kulaumu bila kupongeza. Mnyonge mnyongeni, lakini haki zake mpeni. Kuna ujenzi mkubwa wa vituo vya afya 352 ambavyo vimesimamiwa vizuri na vingi vimeshakamilika, na Mheshimiwa Rais wiki iliyopita alifanya uzinduzi mkoani Mtwara katika kituo cha afya Mbonde wilayani Masasi. Lakini vile vile kuna ujenzi wa hospitali za wilaya 67 ikiwemo na ya jimbo langu la Nanyamba, na kwenye vituo vitatu vya afya 352. Mheshimiwa Jafo na TAMISEMI na kupongezeni sana kwa sababu jimbo langu tulikuwa hatuna kituo hata kimoja, lakini mmetuona na tumepewa vituo vitatu na vimeshakamilika na vimeshaanza kutoa huduma. Kilichobaki sasa tunasubiri mashine na vifaa vingine ili huduma ziweze kutolewa. Si hivyo tu, kuna fedha zaidi ya bilioni 29 zimetolewa kwa ajili ya kukamilisha maboma. Kila siku tulikuwa tunaimba hapa kwamba kuna nguvu za wananchi zimetumika, lakini serikali haijaunga mkono. Kwa hiyo nakupongeza sana TAMISEMI kwa kuliona hili na kupeleka bilioni 29 na kunusuru hayo maboma 2392 ambayo fedha hizo zimeenda katika mikoa yote Tanzania bara. Lakini si hivyo tu, kuna miradi ya TASAF na Mkurabita tumeona jinsi inavyotekelezwa katika maeneo yetu. Kwa hiyo hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijatoa rai na ushauri kwa wizara hizi, nitaka niweke rekodi vizuri kuhusu mambo mawili ambayo wachangiaji waliopita wamezungumzia. Kwanza, kuna mzungumzaji jana alisema maamuzi mabaya ya serikali imepelekea Mheshimiwa Rais kusema kwamba Kangomba hawana makosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake ya Mtwara hakusema hivyo. Alichosema Rais ni kutoa msamaha kwa Kangomba, na hakusema kwamba Kangomba sio makosa. Ukisoma sheria iliyoanzisha bodi ya korosho sura 203 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kinatoa majukumu ya bodi ya korosho. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha linasimamia swala la soko la korosho, lakini jukumu la pili kutoa leseni kwa mnunuzi na muuzaji wa korosho. Kangomba hana leseni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hakusema hivyo. Mheshimiwa Rais ametoa msamaha, na hiyo ni sifa ya viongozi ambao wanasikiliza watu wao. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kwetu simwekee maneno Mheshimiwa Rais wetu, hakusema hivyo Mtwara. Lakini swala lingine ambalo nataka tuweke rekodi sawa, kaka yangu hapa makamu mwenyekiti wa chama cha CUF Taifa Mheshimiwa Maftaha amesema mkuu wa mkoa wa Mtwara kazi yake ni kuwanyima wapinzani kupewa nafasi kwenye mikutano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo sio sahihi. Mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara anajua majukumu yake, ni mtu ambaye anafuata taratibu. Lakini sisi wabunge kama viongozi tufahamu itifaki ya ugeni wa rais. Siku ya ugeni wa rais kuna itifaki zake, na mgeni pale ni mmoja tu, Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na mawaziri wengi hawakupewa nafasi ya kuongea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tulikuwa na wabunge wengi hawakupewa nafasi ya kuongea.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Chikota, subiri kidogo.
Kwa hiyo
Mheshimiwa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Maftaha, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Chikota, na mheshimu sana yale ambayo anayozungumza, kwa sababu alivyokuja Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 2 tulipewa ratiba siku moja kabla, Ya ziara yake katika jimbo langu la Mtwara mjini ilikuwa ni pale uwanja wa ndege airport na pale Naliendele, na ratiba imepangwa. Mbunge wa jimbo wa Mtwara mjini ambaye ndio mimi ninazungumza sikuwepo kwenye ratiba ile. Sasa asijaribu kupotosha bunge, kile nilichokizungumza ni kitu sahihi kabisa kwamba mkuu wa mkoa anakiuka taratibu wa utawala bora.
Mheshimiwa Abdallah Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokee taarifa hiyo. Nilikuwa naendelea kwamba siku ya pili, siku ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mtwara Newala hadi Masasi kilomita 50, Mheshimiwa Rais alimwita mbunge wa jimbo husika na Mheshimiwa Mafuta hakuwepo, na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema mbunge wa viti maalum, akampa nafasi Mheshimiwa Wambura. Kwa hiyo angekuwepo za siku ile angepewa nafasi ya kuongea.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea na mchango wangu.
Mheshimiwa Bwege, naomba unyamaze tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea na mchango wangu.
Endelea.
Sasa nataka nitoe rai kwenye mambo matatu kuhusu ofisi ya Rais TAMISEMI. Swala la kwanza ni kuhusu fedha za mchango wa mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha kwa sababu sasa hivi tunaandaa, wizara inaandaa kanuni, naomba tuzingatie ushauri ambao tumepokea katika maeneo mbalimbali. Sisi, mimi kama mjumbe wa kamati ya laki, tumepita maeneo mbalimbali. Ushauri unaotolewa tusizingatie kutoa fedha hizi kwenye vikundi tu. Tufikirie wazo la kutoa fedha hizi sasa za mkopo kwa mtu mmoja mmoja, mlemavu mmoja, kijana ambaye ana mradi wake ambao unawezekana kupewa mkopo akiwa peke yake apewe, na mwanamama ambaye ana mradi wake ambao ni viable kupewa mkopo, sio lazima awe kwenye vikundi. Lakini vile vile tunaweza kwenda mbali tukajifunze mkoa wa Shinyanga, hasa wilaya Kahama, wameamua kutenga eneo maalum kwa ajili ya vijana. Tunaweza kuchukua mfano ule tukapeleka kwenye mikoa mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu wa pili ni kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ofisi ya Rais TAMISEMI itenge fedha za kutosha kwa ajili ya kugharamia uchaguzi huu. Tuna uzoefu kwenye chaguzi zilizopita zinatengwa fedha ndogo na kuambia halmashauri kwamba wachangie kiasi kinachobaki. Halmashauri zetu uwezo wake tunafahamu, kwetu siwape mzigo, tutenge fedha za kutosha ili uchaguzi huu uende kama ulivyopangwa, tukamilishe bila kuwa na dosari zozote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu wa tatu ni kuhusu TARURA. Kama walivyosema wajumbe waliopita, TARURA kwa kipindi kifupi imeonyesha mafanikio makubwa sana, imefanya kazi nzuri sana, lakini TARURA ina changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, bado fedha wanazopewa TARURA ni chache, lakini changamoto ya pili, wana changamoto ya watumishi. Walipewa watumishi wachache kutoka mamlaka ya serikali za mitaa na kutengeneza pengo kwenye la uhaba wa wahandisi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo na shauri ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na ofisi ya management ya utumishi wa umma watoe kibali maalum ili TARURA waweze kupata wafanyakazi wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu mwingine ni kuhusu ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuna changamoto ya wakuu wa idara kuwa makaimu wengi, na hii naomba ushirikiane na kaka yangu Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa sababu malalamiko mengi ambayo wanatoa wakurugenzi kwamba swala la upekuzi kwa wale watarajiwa wanachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hili swala la upekuzi kama walivyosema wajumbe wengine, tuliwekee mkakati ili upekuzi ufanyike kwa muda mfupi na wale wenye sifa waweze kuteuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Chikota. Tunaendelea na Mheshimiwa Kitandula, baadaye Mheshimiwa Amina Mollel ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia hoja iliyopo mbele yetu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu, Kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.